Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuja Kigogo kwenye tawi la Wekundu wa Mtipesa, na hapa leo bana kuna bonge moja la pati ambao linafanyika, na nimeambiwa kwamba wakiwa wanajipongeza chini ya mwenyekiti wao Nteze, Tanzania Finest, wanasema kwamba wana jambo lao kubwa, lakini wamemwalika aliyekuwa au aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba almaarufu kama King Kibadeni atakuwepo hapa. Nikasema niweze kufika niweze kukuletea matukio yote kupitia Global TV. Nyuma ya kamera yuko mwanangu kabisa Mwamba, anaitwa Rasta Level. Au sema na huyu Mnyamwezi, yeye ni Rasta lakini anakula nyama. Sasa kaa hapo hapo afu angalie kinachotokea. Sherehe za kusimika tawi hili la Wekundu wa Mtipesa hapa Kigogo, na tayari mgeni rasmi pamoja na wachezaji wa zamani wa Simba Sports wako hapa kuhakikisha kwamba wanaweka baraka zao na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Tuko na King Kibadeni, mgeni rasmi. Habari yako?
Habari yangu nzuri sana, nashukuru alhamdulillah.
Na ningependa kufahamu kwanza furaha yako ya kualikwa kama mgeni rasmi, lakini pia kile ambacho umekipenda kwenye kusimika na kuweka baraka zako kwa tawi hili la Wekundu wa Mtipesa hapa Kigogo.
Kwa kweli nimefarijika sana kwanza nilipokaribishwa hapa kuja kufungua hili tawi, na siko peke yangu, nimekuja na wachezaji wangu ambao nimewafundisha akina Julio na wenzake. Tena ni vizuri sana kuwepo kwao, mnaweza mkapata habari nyingi sana kwa sababu msemaji wetu mkuu katika jambo hili ni Julio, yupo hapa. Lakini mimi nawashukuru kwamba mmetualika na wote tumekuja, tunawatakia kila la heri, mafanikio. Na alafu lazima lijulikane kwamba hivi matawi ndiyo anaweza akawasaidia wenyewe Simba kule, kwa sababu matawi mnaweza mkachangia mambo mengi sana kwenye matawi. Kwa hiyo matawi ndiyo tegemeo la Simba. Sasa mengi Julio nimemwambia azungumze na nyinyi, atawaambia.
Kabla sikwenda kwa Julio, ningependa kufahamu Simba imekosa ubingwa mara 5 mfululizo. Unadhani kuongezeka kwa matawi ya namna hii inaonyesha kwamba Simba sasa wanarudi kwenye makali yake?
Ni muhimu ni jinsi gani tutajipanga kwa ajili ya hasa tunapofikia kwenye kucheza. Matatizo yetu yapo kwenye kucheza. Viongozi wanawatupa sana watu ambao wanaweza wakazungumzia mpira. Kushirikisha kwenye kutengeneza timu yao ingekuwa jambo jepesi sana. Kwa hiyo mengi Julio atakwambia kwa sababu anaelewa.
Sawa, tunaongea na Julio sasa, mmoja kati ya walimu wa mpira ambaye anafanya vizuri misimu yote. Kakaangu, kwanza hongera kwa kuwepo hapa na leo umetokelezea.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kupata bahati hii ya kuja, kwa sababu mara nyingi sijawahi kupata bahati hii. Nakumbuka wakati Evans Aveva akiwa rais wa Simba, tuliwahi kwenda kufungua tawi moja mitaa ya chama huko Uzalamuni huko tulienda, lakini hapa namshukuru mdogo wangu Nteze, kwanza alinipa heshima hii wiki iliyopita, lakini leo amenileta tena hapa nikiwa na wenzangu vijana wangu kina Fikiri Magoso, mchezaji mwenzangu mwandamizi Madaraka Suleiman, bila kumsahau Super Kipese pamoja naye Gaza George Lucas. Kwa hiyo hao wote wameitumikia Simba na uone jinsi gani Simba watu wake wanaipenda. Isipokuwa kitendo cha kututenga ndio kinachotufanyisha kuwa mbali na Simba. Lakini Simba sisi tunatakiwa tuulize nini tumeifanyia Simba, sio sisi Simba imetufanyia kitu gani. Kwa hiyo tumefurahi kuja hapa kwa mwaliko wa Nteze. Mungu ambariki mwenyekiti, amefanya jambo zuri, lakini yuko na rais wetu wa tawi ambaye ametupa mwaliko huu. Lakini kubwa tunahitaji mshikamano. Mshikamano ndio unaweza kujenga mafanikio. Kama Simba itakuwa na kuyumba, mmoja kujifanya anaijua Simba kuliko mwingine, mwingine kujiona kwamba ana haki sana kwenye Simba, kwa sababu wanaoongoza Simba wengi hata kucheza mpira wenyewe hawajaucheza kwenye hii Simba. Mimi naongea nimecheza Simba, pamoja kuna watu wanaotubeza na kututukana, lakini matusi hayaui. Na mnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alisema maji ya moto hayaunguzi nyumba. Kwa hiyo maneno na matusi ya watu hayatuui. Sisi tunachotaka kusema ukweli kwa manufaa ya Simba. Sisi tuko Simba, tumeitumikia Simba na tunafurahi kuona matawi yanaongezeka. Maana yake kwamba umoja utakuwa mkubwa. Na kama kutakuwa na umoja, hapana shaka Simba itakuwa nzuri na itasimama. Na wote ambao wanajiona Simba mali yao, hebu wakaribishe watu waone umoja kitu gani. Umoja ni kitu ambacho watu wengi sana wanautenga, lakini umoja ndio unaoleta mafanikio.
Kuna namna wachezaji wa zamani au viongozi wa zamani wa Simba Sports mmewekwa mbali na Simba hii, na ndio maana inapoteza ubingwa mara 5 mfululizo.
Yaani nikipepasa macho nitakuwa muongo. Ni ukweli huo kwamba mara ya mwisho mimi kwanza nataka nikwambie, mimi ni muumini wa kuleta wachezaji Simba. Hao kina Kapombe unawaona, mimi ndo nimewagroom hao. Lakini Kwa kutokea timu za taifa na mpaka wamekuja Simba. Lakini pamoja na mengi ambayo tumeyafanya, bado hatuonekani kwamba kuna jambo tunafanya. Mimi na huyu Kingi ndio tulikuwa makocha siku tumedraw 3-3 na Yanga. Watu wote walijua sisi tushapotea, lakini tulienda kutengeneza strategy za makusudi kuhakikisha Simba wafedheheki, na tulitoka draw 3-3 tukiwa na vijana. Lakini mwisho wa siku tunawekwa mbali kuonekana kwamba hatuna maana, hatuna faida, inatuuma. Simba sisi timu yetu. Lakini tunapokuwa kwenye timu zingine tunakuwa tunaweza tukawasaidia huko nyuma kulikotokea. Lakini leo hii ninapokuwa na timu nyingine yoyote ambayo naweza kutaka kucheza mechi na Simba, lazima nikaze ili waweze kuona kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu na kuweza kuitoa nishai hata timu yetu ambayo tumeitumikia. Lakini tunachohitaji upendo, kila mtu aheshimiwe. Simba hii ni taasisi ya watu wengi, sio timu ya mtu mmoja. Juzi limetaka kutoka tatizo kuhusu mambo ya watu wa trustee members waliochaguliwa na mwenyekiti, lakini upande wa mkurugenzi, upande wa mwekezaji ukawa umeleta tatizo. Lakini mimi sikuona kwamba kunaweza kuwa na tatizo, hata kama kungekuwa lile jambo walikuwa na ubora, hao walikutakiwa kuwa vile, ilikuwa waitane wakae chini, lakini sio kuwatoa bayana. Kumbuka kuna mechi ngumu ya Simba na Yanga tarehe 12, lakini sasa hivi tuko kwenye usajili, tunahitaji timu ifanyike vizuri usajili ili tuje kushindana, kuondoa huo uteja wa kufungwa tena katika msimu unaokuja. Na kama tutakuwa ushirikiano hakuna, kila mtu akajidai timu mali yake peke yake, akataka kujiona yeye ndio bora, bila yeye mimi ndio nimefanya, bila fulani mwingine hakufanya, wale Yanga watakuwa tena mabingwa kama alivyotangaza Haji. Miaka 10 Yanga wamesema hii 10 itavunjika kama umoja utakuwepo, lakini kama umoja utakuwepo hii miaka 10 inaweza ikatimia, kwa sababu strategy ndio zinaweza kuleta mafanikio.
Nini kifanyike ili Simba iimarike, ile ya nguvu moja ambayo mnaifahamu, mnasema kwamba baadhi ya wachezaji wa zamani mmewekwa mbali, lakini kama mtawekwa karibu kuna kitu kitatokea. Wewe kama mwalimu, wewe kama mshabiki na mwanachama wa Simba Sports, nini kifanyike msimu huu?
Umoja kama aliofanya Nteze. Nteze kijana mdogo na sidhani kawataka nione wakati mimi nacheza mpira, lakini huyu amepata akili ya kusema anite Julio, amlete Kingi, amlete Fikiri Magoso, amlete Madaraka, amlete huyu. Sasa kama huyu kafanya hivyo, kamleta Deo Njole OCD ambaye nyumbani kwake hapa nyuma. Kama hawa wote wamecheza Simba alafu huyu katukumbuka kutuita, kwa nini Simba asituite sisi kwenda klabu kuongea na wachezaji wetu? Kwa sababu sisi ndio tulioitumikia Simba, bila sisi hawa wasingekuwepo. Sijui unanielewa. Kuna watu wanamtukana Kingi, wanasema Kingi ana njaa, Kingi sijui ana nini. Vijana baada ya kusema huu mmoja anaotaka, mimi ninaozungumza. Lakini mwisho wa siku Kingi hawamjui. Kingi ameoa mtoto wa Kawawa. Mali zote za Kawawa, huyo mtoto mkubwa wa kike alizokuwa nazo, anazo Kingi. Sasa huyo ana njaa gani? Lakini pamoja na hayo, kama Mzalamu mjanja, ana mashamba yake Chanika huko. Yuko vizuri. Kingi anawezaje kuwa na njaa? Isipokuwa anachotetea ile kutaka kuonekana, kuthaminiwa. Tusogee karibu, watu wafanye kazi kuitetea Simba, maisha mengine yaende. Wewe angalia Simba Day inakuja kesho kutwa. Lakini kabla hapo, wewe ushawahi kusikia OCD kaitwa? Ushawahi kusikia Madaraka kaitwa? Ushawahi kusikia Kipese kaitwa? Ushawahi kusikia Fikiri Magoso kaitwa? Kingi alienda mara moja na baadaye kwenye zawadi hakupewa, akapewa mtu mwingine, baadaye kanyang'anywa apewe huyu. Ina maana sio kitu ambacho kilikuwa kimepangiliwa. Kwa hiyo kinachotakiwa umoja wa wanasimba wote, kwa sababu Simba hii ni ya kila mtu aliyeichezea Simba, aliyeitumikia Simba na aliyekuwa ameweza kuona kwamba katoa mchango kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa mtaji huo ambao sisi tunausema, ambao Nteze kauonyesha na wengine wote tukifuata matawi yote Tanzania nzima, basi hapana shaka Simba watafanya vizuri.
Neno moja kwa wekundu wa Mtipesa kwa tukio hili la uzinduzi na kusimika kazi yao.
Bravo kubwa sana kwa Nteze kwa hicho alichokifanya. Ni kijana mdogo lakini ametengeneza kitu kikubwa, ametengeneza kitu kikubwa kizuri ambacho hakuna mtu yoyote anaweza akakifikiria. Nteze amekuwa mbunifu mkubwa, na nataka niseme tu kwenye hili tawi Mtipesa, wamtumie Nteze, watapata mafanikio sana, kwa sababu ana marafiki wengi wenye fedha. Nteze ana marafiki wengi wasanii, waandishi wa habari na watu wengi kadha wa kadha, kwa hiyo na wenye akili zilizotimia. Kwa hiyo wakimfuata huyu kijana Nteze, na wahakikishia hili tawi litakuwa kubwa pengine kuliko walioanza zamani.
Bana, ni Julio pamoja na Kingi Baden na wachezaji wa Simba Sports wakiwa wanafanya vitu vikubwa vizuri katika kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinakwenda vizuri kama unavyoona. Hii ni Mti Pesa. Au bana, wekundu wa Mtipesa wana jambo lao leo. Endelea kukaa na Global TV kuweza kufahamu kila kitu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au